Kenya. Na wasomi kutoka Teso wameraiwa kurejea nyumbani kuwashika mikono wanafunzi wachanga wanaopata matatizo ya kifedha katika masomo hayo. Wito huu ulitolewa na mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya na pombe NACADA Anthony Omerikwa. Viongozi hao walisisitiza umuhimu wa ushiriki wa jamii kuwahimiza wanafunzi kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya eneo hilo. Walitoa pia wito kwa wanafunzi kuzingatia na kuwa makini na njia zao za masomo ili kuepuka kutegemea ajira za kawaida pindi wanapohitimu masomo yao.
That we want to get rid of poverty in Teso through education is still valid today, and I think by the end of this session, ikimaliza hii term ya second term, tutakuwa tumeifikia maybe.